Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Sheikh Yusuf Diwani, leo ni siku nyingine tena tunakutana nawe hapa hapa katika chaneli yako bora kabisa, na haswa tukiwa na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unajua mambo makubwa kabisa yanakwenda kujiri, na haswa muda mchache kutoka sasa mambo hayo utakwenda kuyajua. Na leo lipo jambo bonge la jambo ambalo linakujia muda mfupi kutoka hapa, na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa kabisa. Na muda huu ni muda kwa ajili ya salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ili mambo hayo makubwa na mazito uweze kwenda kuyajua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu kwa ajili ya salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, umemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko safi kabisa na afya ilikuwa njema na ilikuwa bora kabisa. Bila shaka sasa ni muda maalum wa kwenda kulijua lile bonge la jambo. Muda ndio huu. Tumeona kwamba zipo dua nyingi ambazo zimetangulia kufanywa hapo nyuma na watu ambao waliofanyiwa, kila mmoja kwa namna yake ametoa majibu yaliyokuwa mazuri. Watu ambao walikuwa jela wameotolewa jela na sasa wako huru. Watu wenye biashara, biashara zimekuwa zinaenda vizuri kabisa. Watu ambao waliokimbiwa wanawake na waume sasa wamerudi, furaha zimetawala kwa namna moja ama nyingine. Bila kusahau na wale ambao wao biashara zao zilikuwa zinalegalega biashara zao, sasa biashara zimenawiri na zinapendeza na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Sasa leo lipo jambo ambalo watu hawa ambao wamefanyiwa kazi zao kwa taratibu iliyokuwa bora kabisa wameomba. Je, baada ya kuwa wameshapitia mazonge na mitihani hii, je, wanauliza nini suluhisho lao baada ya kuwa hayashapitia? Nini sasa watengeneze defense ambayo itawafanya sasa wasiweze kurejewa tena mitihani ambayo waliyopitia huko mwanzo? Hili ni swali ambalo tutakuwa nalo kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na yuko tayari kutujiuza. Naam, sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Tumeona dua zilizotangulia mwanzoni zimetoa majibu makubwa na mazito mazito na haswa ya kushangaza ambayo watu walikuwa hawana tena matumaini nayo, imekuja matumaini.
Sahih. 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 Tayyib.
Sasa je, watu hawa ambao waliofanyiwa na kufanikiwa kwa uzuri wanauliza sasa nini hatua ya mwisho ambayo wanaweza wakafanya ili sasa baada ya kuwa wameshafanikiwa yale mambo yasiweze kurejea tena?
Sahih. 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 Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kweli kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na mara kadhaa Mwenyezi Mungu anapotujibu dua zetu tunawafanyia Mwenyezi Mungu akaonyesha muujiza wa kitabu kitukufu cha Qur'an, wakafanikiwa malengo yao.
Naam. Naam. Naam.
Sisi maneno yetu huwa tukisema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam.
Katika hali ya namna hiyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo mimi niseme kutokana na lile ambalo umeniuliza, je, nini kinafata sasa baada ya watu kufanikiwa?
Naam. Naam.
Lakini kuna wakati huo huo wapo baadhi ya watu ambao hawakupata fursa ya zile dua, na wao wanawezaje kupata fursa sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Ni dua inaitwa Saiful Qati'i. Hili ndio suluhisho lilokuwa bora kabisa.
Saiful qati. La.
Saiful Qati'i maana yake ni upanga unaokata kata na kushambulia wale maadui ambao wanaweza kutaka kuzidhuru tena zile neema ambazo kwa sasa Tayari watu wamekwisha zipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umesikia kwamba suluhisho sasa ambalo nalokwenda kufuata kumbe ni dua mardhawa. Ndio ile nilikwambia kitu kikubwa kabisa ambacho unakwenda kukipata ni hii dua ya Saiful Qati, ambayo sasa ndiyo inakwenda kukua ni suluhisho na kukata kata na kupangua sasa yale ambayo maadui zetu wanafikiria kutufanyia tena, sasa tunakwenda kuyamaliza biidhnillah.
Sahih. Sahih.
Naam, sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan, dua hii ya Saiful Qati, je, ni dua ya namna gani, na je ina matendo ya namna gani, na haswa kwa wale ambao watu ambao waliopata dua na wale ambao hawajapata fursa ya kuipata dua zetu?
Ya salam. Naam. Sahih. Sahih. Ya. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nimwambie ndugu yangu ambaye anayetufuatilia hivi sasa ya kwamba hii ni dua nzito sana.
Naam. Naam. Naam.
Ni dua kubwa sana, lakini ina matukio yanayoshangaza zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa dunia tuliokuwa nayo, hizi ndio dua hasa zinatakiwa zipigwe pale pale kwenye mshono biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Saiful Qati'i ni dua maalum sana, itawahusu watu 41 tu.
Naam.
Yani orodha ya watu 41 ndio ambao tunawataraji kuwafanyia dua ya Saiful Qati'i kote duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hivyo jambo la msingi ni kila mmoja katika wale ambao wanataka kushiriki afanye haraka kujisajili pamoja nasi kwa utaratibu tutakaomweleza, ili kadhalika aingie katika orodha ya watu 41 wa katika dua ya Saiful Qati'i, kwa maana upanga unaokata na kushambulia shambulia kila aina ya adui, kila aina ya vifungo vilivyofunga katika shughuli na mambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Saiful Qati.
Hii dua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan inakwenda katika majambo matano.
Naam.
Jambo la kwanza, al-adawatu baina almutazawijina wal-khatib, yani kama kuna mtu katika ndoa yake ina uadui mwingi, lakini au mtu katika uchumba wake kumekuwa na uadui wa kila namna, Saiful Qati'i, basi hii itafanya kazi ya kumaliza wale maadui na kuwaweka mbali, ili ndoa ambazo zinalegalega zinaharibiwa kwa sababu ya uwepo wa maadui.
Naam. Naam. Naam.
Kuanzia hapo, baada ya dua ya Saiful Qati'i, kuanzia hapo neema inakwenda kupatikana, maadui wanakwenda kushika adabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua kimaarifa kuna kitu ambacho sisi tunasema annajahu la yaslum min alhasad.
Naam.
Siku zote mafanikio, yani mtu akiwa na mafanikio haepukani, hanusuriki kutokana na hasadi za wanadamu.
Wanadamu.
Na haya pia ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, kullu dhi ni'matin mahsudun.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mwenye neema anafanyiwa hasad, au kama qala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa min alhasad, lakini kadhalika na kutokana na hasad tatawalladu aladawatu, panazaliwa uadui.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa yani mtu akiwa na hasad akaihusudu ndoa yako isiwe na amani, basi hapa panaanza uadui sasa katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa lakini kadhalika mtu akiwa na hasad akaitazama ndoa yako na familia yako kwa jicho baya, hapo ndipo panapoanza uadui.
Naam.
Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua ya Saiful Qati'i hii inakwenda kukata kata, kumaliza maliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna mtu inawezekana anaye mchumba wake na wana ahadi nzuri ya kuingia katika ndoa, lakini katikati akaingia kidudu mtu, kazi yake ni kuleta fitna huku na kule, ili mradi uchumba ule usifanikiwe, ndoa isifanikiwe, mambo yaharibike.
Naam. Naam.
Saiful Qati'i ni mujarrab sana dua hii kwa ajili ya kukatakata hawa maadui ambao bila shaka wamekuwa wao ndio chanzo cha kufanya mahusiano yako katika wako na mchumba wako yasiwe mazuri katika hali aina moja au nyingine.
Naam.
Kila mwenye neema lazima afanyiwe husda.
Atakusudi.
Wa biha yanfudhu alhasidu ma yukhaliju sadruhu, lakini na kwa hali ya namna hiyo mwenye husda huwa anatumia kila njia kiasi ambacho atekeleze ule ubaya alioficha ndani ya kifua chake katika mazingira kama haya.
Nafsi. Naam.
Sasa Saiful Qati itakwenda kumuumbua adui anayekufanyia Uadui biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni watu 41 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na dua hii itafanyika tarehe 20 mwezi huu wa 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Na moja 10. Naam.
Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini Saiful Qati'i inashughulika na asihru fil buyut. Kuna wale watu ambao katika majumba yao kuna uchawi umejikita pale.
Uchawi
Sasa hii Saiful Qati'i, uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Ufaransa, uwe Lebanon, uwe popote utapokuwa, basi dua ya Saiful Qati'i hufa inapofanywa, basi ukata kata na kuvuruga vuruga yale masihri machawi ambayo inawezekana yapo ndani ya nyumba yako. Hii ndiyo Saiful Qati'i, upanga unaokata kata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
unaoshi. Naam.
Kwa nini tunasema yapo majumba ambayo yamesibiwa na sihri? Ni kwa hali ifuatayo.
Naam.
Miongoni mwa dalili buyutun takhrub, maana yake miongoni mwa dalili ni pale unapoona majumba yanapasuka bila sababu za msingi. Yani nyumba yako lakini unaona inatoa ufa bila sababu za msingi, imekuwaje?
Naam.
Ni miongoni mwa adila, dalili ambazo zinaweza zikajuza nyumba yako ina shida katika mazingira kama haya. Saiful Qati'i ina nafasi kubwa ya kutenda makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala hapo ulipo katika nyumba yako yenye mashakil kama haya.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini jambo la pili, katika nyumba ambayo bila shaka nyumba hiyo imetawaliwa na uchawi ni amwalun tahdhar, yani maana yake ni kuwa ni mtu ambaye ana mali lakini zilizo ndani ya nyumba yake zinapotea bila kufahamika.
Naam.
Ndio mtu anaweza akaweka pesa zake, mara pesa hizo anakuta ziko tofauti, lakini kadhalika anaweza akaweka pesa zake, lakini kadhalika zile pesa zinakuwa zikifika tu ndani ya nyumba hiyo ni kama jinsi ambavyo unavyoona moto unavyozishambulia, ndio panatokea matatizo haya yale yale, ili mradi tu ile pesa isambaratike katika hali za namna hiyo.
Ishe.
Ni ishara ya kwamba nyumba yako imesibiwa na sihri katika mazingira kama haya. Saiful Qati'i ndiyo mujarab kumaliza matatizo ya kichawi hapo nyumbani kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, arabu tanhatiku, kadhalika kuna watu wana vyeo vizuri kabisa makazini mwao, lakini wakirejea majumbani, kwa sababu kuna sihri, sihri zile zinawavaa, wakija katika kazi zao, basi hata vyeo vyao mtu anafikiria hata kuachana na kile cheo katika hali za namna hiyo, kwa sababu kashasibiwa na zile sihri.
Naam.
Sasa zinamtengenezea kuwa ni mtu ambaye bila shaka anaona kila anachofanya hakiendi sawa katika mazingira kama haya. Saiful Qati'i ni dua mujarrab. Jitahidi sana ewe ndugu yangu, uwe ni mmoja katika watu 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Dua hii ni kubwa sana, ni dua ina matukio mazito.
Naam.
Nitaeleza katika darasa zetu zijazo viashiria vya nyumba ambayo ina machawi tayari yako hapo nyumbani, ili wewe uweze kufanya taratibu ya kutathmini nyumba yako.
Inshallah. Naam.
Je, haya yanayosemwa yapo? Ikiwa yapo, basi bila shaka biidhnillah, chukua fursa ya maksudi. Dua hii ya Saiful Qati'i, upanga unaokatakata na kushambulia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni mujarrab kuifanya nyumba yako iwe na amani, iwe na furaha, lakini kadhalika machawi yaweze kuondoka hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kitu cha tatu kinachopigwa vita na kumalizwa kabisa na dua hii ya Saiful Qati'i, al-a'da'u fi makani al-amal, ni wale maadui katika sehemu za kazi.
Naam.
Biidhnillah, wewe ambaye una rundo la maadui kazini mwako, Saiful Qati ndio upanga utakayokwenda kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Data. Naam.
Kuwa katika orodha ya watu 41, kwa sababu ukitaka Saiful Qati ufanyiwe wewe peke yako kama ilivyo, gharama yake ni kubwa sana. Sidhani kama walio wengi wanaweza kumudu gharama ya kufanyiwa peke yako. Kama ikiwa unaweza peke yako haina shida, watu tuko tunaweza kulifanya kwa ukamilifu, lakini ingia katika orodha ya watu 41 ili biidhnillah tuifanye Saiful Qati katika ufanisi wa hali ya aina yake.
Naam.
Wewe mwenye maadui wengi kazini, wanakuhusudu, wanakufitini, basi fursa imefika na muda wao wa kuwatia adabu na kuadhibu sasa umefika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Umefika.
Hiyo ni Saifu al-Qati'i, kwa maana upanga unaokata.
Qati.
Jambo la nne, hijabu ma yudafiu an kulli aduwin, Saiful Qati unapofanyiwa biidhnillah inakuwa ni kinga inayoshambulia maadui.
Naam.
Akija mtu na uadui wake atapigwa pigo hilo kiasi ambacho hata wewe utabaki unashangaa, huyu kapatwa na kitu gani katika mazingira kama haya?
Naam.
Pigo la kufa mtu. Kule kwetu tunasema pigo la Uthmani mpaka chini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kachini. Tayib.
Hilo ni jambo la ngapi?
La nne zijazo.
La nne. Tutalichambua katika darasa zijazo. Lakini jambo la tano, kasru kulli ma yuharibu najah. Saiful Qati'i ni mujarabu sana katika kukatakata kila vifungo ambavyo vinavyoharibu mafanikio.
Tayib.
Inawezekana mtu ana mafanikio mazuri sana hapo alipo, lakini kuna vifungo kashafungwa.
Naam.
Sasa vile vifungo ndio vinapelekea yale mafanikio yako kuingia gizani, kutofanikiwa. Sasa hii Saiful Qati'i inakata kata kila vifundo au vifungo ambavyo vimefungwa kwa sababu ya wewe kutofikia yale malengo ambayo unayaendea. Faida tano za msingi sana za dua ya Saiful Qati'i ambayo ni mujarrab sana, naamini katika dunia yetu ya sasa dua hii ni mujarrab na inafaa sana, na ni mahala pake kwa dua hii kwa kila mmoja miongoni mwetu sisi wanadamu apupie haraka sana, kwa sababu haya ndiyo yaliyotuzunguka kwa sasa.
Sana. Naam.
Watu tunaharibiana sana, tunavurugiana sana majambo, lakini kadhalika tunatiana ubaya katika kila hali na katika kila namna katika mazingira kama haya. Hii ni dondoo tu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa, umesikia dondoo za dua ya Saif al-Qati'i ambayo sasa hii ni maalumu kwa watu takribani 41 peke yake. Kadhalika ni dua ambayo itafanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Maana yake sasa ni fursa maalumu kabisa, unapaswa wewe ambaye tufuatilia muda huu kujisajili hii dua ambayo itakwenda kukata kata na kuharibu na kuondosha kabisa uadui uliopo ndani ya ndoa au ndani ya uchumba wako. Bila shaka mambo yatakwenda kuwa ni mazuri kabisa. Bila kusahau yapo maradhi ambayo yanaweza kuikumba nyumba yako kwa maana ya uchawi ukaweza kuikumba nyumba yako, kadhalika ukaanza kuona matukio yasiyokuwa yasiyomalizika, mara watu wanaumwa, mara pesa zinapotea, mara ili mradi tu hali ambazo hazieleweki katika majumba. Bila shaka dua hii ya Saiful Qati'i ndiyo suluhisho ambalo sasa kwa dunia ya sasa ni maana yake hapa sio pa kukosa. Wewe ambao tufuatilia muda huu, tukuombe tu haraka sana wewe uweze kutupigia simu kwa namba hizi moja kwa moja ili upewe utaratibu ambao utaweza kujiunganisha katika dua hii. Hii dua ni dua ambayo kwa namna yoyote fanya utakavyoweza uweze kujiunganisha, kwa kuwa dua hii ni dua mujarabu sana sana sana. Mmewahi kuzisikia dua hii? Yani hii ni hatari katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie pesi, na kadhalika wewe ambaye utufuatilia uweze kuchukua jitihada za maksudi kabisa ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Allahumma amin.
Dua hii ya Saiful Qati namna ilivyo tayari ni kinga kwa maadui yako, maana unaweza kuwa uko naye ndugu yako karibu yako, kumbe naye pia ni miongoni mwa maadui zako bila shaka.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yapo maneno Waarabu wanasema alhasadu min aljiran wal a'da'u min alaqarib.
Naam. Naam.
Wanasema siku zote husda huwa inatoka kwa mtu aliye jirani yako, ndio hasa anaweza kukuhusudu.
Jirani.
Lakini akasema wal a'da'u min alaqarib, lakini kadhalika na uadui huwa unatoka kwa watu wa ndani, wale unaowaamini wale ndio mara nyingi sana wanakuwa maadui katika hali za namna hiyo.
Naam. Maadui.
Husda zinatoka kwa jirani, pile anapokuona unafanikiwa yeye kinamuuma kile, lakini mtu wa karibu wa ndani ndio ambaye yeye anafanya uadui, anatoa information ya wewe kupata madhara.
Uadui.
Huyu ukitaka kumdhuru, fanyeni hapa, pigeni pale, pigeni pale, mnampata mara moja. Ni information inatoka ndani katika hali za namna.
Information inatokea ndani.
Ndio maana wakasema wal adawatu min al aqarib, uadui unatoka ndani bana.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tukwambie tu kwamba kumbe uadui tunaishi nao hapo tulipo.
Sahih.
Maana yake sasa, chukua fursa hii, Saiful Qati, zipo dua zimefanyika, hii ni ya kivingine. Maana yake we ambaye umetufuatilia kwa muda huu, jitahidi sana tutafute kwa namba hizi unazoziona hapa, Ili mambo yaweze kwenda vizuri, upewe utaratibu namna gani sasa unaweza kujisajili kwa namna yoyote ile. Fanya jitihada za maksudi duniani kote. Uliopo Tanzania, dua hii inakuhusu. Uliopo Marekani, Omani, upo Uingereza, upo Ufaransa, kwa namna yoyote sehemu ulipo, dua hii inafika kwa ukamilifu wake kabisa. Kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kuwa nasi, kufuatilia hatua za vipindi vyetu vinavyofuata, ili uweze kujua je, dua hii inakufaa kwa namna gani, kwa uzito gani na kwa taratibu gani. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.